Onward Gabriel,
Unaishi wapi?
naishi Kiloleni hapo Uwanja Mbuzi.
Kiloleli. Wanakusikia Kiloleli.
Ndio.
Ulikuwa na shida gani na Mungu akakufanyia nini?
Mtoto wangu alikuwa na tatizo, alizaliwa akiwa na tatizo.
Alizaliwa
Alizaliwa akiwa na tatizo.
mtoto wako?
Mtoto wangu wa kwanza
Ehe.
aligundulika, tulikuja kumgundua akiwa na mwaka mmoja kwamba ana tatizo katika njia ya uzazi.
Njia ya uzazi.
Ndio.
Maana yake nini hapo?
Ile njia ya uzazi mama yake baada ya kuwa anamuogesha akakagua, akagundua kwamba ana hilo tatizo. Pale palikuwa pameziba, ile njia ya uzazi imeziba.
Njia ya uzazi haipo.
Haipo, imeziba kabisa.
Umezaa mtoto wa kike alafu wanamwangalia wanakuta njia ya uzazi imeziba. Tayari shida imeanzia utoto. Mkaenda wapi sasa? Kwa madaktari au wapi?
Tulienda kwa madaktari, tulichukua hatua, tukasema tuanzie hospitalini kwanza.
Ehe.
Kwa tukaenda hospitali moja inaitwa Upendo Health Center ambayo iko jirani na kituo cha polisi hapo Kirumba.
Ndio. Ehe.
Yule daktari tulipomkuta tukamwambia maelezo ya awali, akaangalia, lakini akasema kama una gharama, kama unaweza ukalipia gharama, nimuite daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama.
Kwa hiyo daktari alithibitisha kwamba kweli mtoto ana tatizo.
Daktari wa kwanza alithibitisha kabisa kwamba mtoto ana tatizo hilo.
Ehe.
Basi nikamwambia niko tayari kulipa gharama. Akamuita daktari kutoka Bugando, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Wakamwangalia tena kwa mara ya pili, wakamkagua, wakajiridhisha kabisa kwamba mtoto huyu ana tatizo na ni tatizo ambalo amezaliwa nalo.
Kazaliwa nalo.
Amezaliwa nalo hilo tatizo.
Oh. Ehe.
Na wakawa wameandika maelezo pale, wameandika maelezo ambayo leo nimefuata ile document ambayo waliandika maelezo mwaka 2014 ninayo hapa.
Maelezo hayo.
Ndio.
Hallelujah. Na mimi ni dokta pia, ila dokta wa kiroho. Seen the child parents. Kuna vingine sasa vimeandikwa hapa katika mazingira ya ajabu sana. Kila mmoja na sehemu yake, na fani yake. Unaona hapa wameandika, tutaomba madaktari baadaye pia. Hebu nani daktari anaweza akasoma ya mambo? Shangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya dokta. Ehe. Karibu dokta. Ehe.
Asante baba.
Unamtumikia Mungu kupitia fani yako, ndio hiyo sasa. Ehe, twende. Hebu tusomee hapo. Nini kimeandikwa hapo?
Daktari anasema seen the chart.
Ehe.
Parents with chief complaint of occlusion of the vaginal orifice.
Ndio. Ehe.
Waliangalia kama kulikuwa kuna tatizo jingine lolote, kukawa hakuna.
Ndio.
Alafu walivyo on examination nasema alert and a health child. Yani maana yake ni mtoto alikuwa na afya nzuri tu.
Ehe, ehe.
Alafu the vaginal orifice is blind ended.
Ehe, hapo hapo hapo.
Maana yake ile njia ya uzazi ya kike imeishia, yani imeishia sehemu ambayo imefunga.
Mhm. Mhm.
Alafu asema this is congenital occlusion of the vaginal orifice, kwamba ni tatizo la kuzaliwa nalo.
Ndio. Okay.
Akawa ameweka plan kwamba counseling to the parents, kwamba itabidi hawa wazazi wake wafanyiwe counseling, alafu wait until the child grow then came for operation, kwamba wasubiri mpaka mtoto akue ndio aje afanyiwe operation.
Mhm. Ndio. Mpaka akue. Okay.
Yani labda baba niseme kidogo kuhusiana na hii, ni kwamba katika hali ya kawaida ya binadamu huwa inafikia kipindi ambapo ukianza kufuatilia ukuzi wa mtoto akiwa tumboni, inafikia kipindi unasema huwa tunaita indifference sex, kwamba ni kipindi ambapo huwezi kujua kama huyu mtoto atakuwa ni wa kike au wa kiume.
Ehe, sawa. Ndio. Mm. Okay, sawa.
Lakini sasa baada ya hapo kuna vitu vingi vinatokea kwamba kama mtoto ana vile tunaita chromosome ya kiume ambayo ni ile ya Y, ndio vile viungo na vitu vingine vyote vya ndani vinaweza kutengenezwa vikawa vya kiume.
Mm. Mm. Miujiza hiyo.
Lakini inawezekana vile vile akawa na Hiyo yaani kijenetiki huyo mtoto akawa ni mwanaume, lakini kwa mambo mengine anaweza kwenda kombo akajikuta akawa akatengeneza vitu vya kike mbele, yani vinavyoonekana mbele.
Okay. Okay.
Lakini katika hali ya kawaida vile vile mtoto anaweza katika kukua, katika kutengeneza kipindi kile, na haya mambo yanatokea kipindi mtoto akiwa ndani ya wiki 8 za mwanzo tangu ujauzito ulivyotungwa. Sasa kipindi hiki ni kipindi ambapo ndio viungo vyote vya uzazi vinaanza kutengenezwa kipindi hicho. Sasa inafikia kipindi sehemu za hizo sehemu ambazo sisi tunaziita kwa kawaida kwamba ni sehemu za siri zinatengenezwa kuna vitu viwili tofauti ambavyo vinatengenezwa. Lakini sehemu hiyo inaonyesha kwamba amesema kwamba blind ending orifice, kitaalam tunaita imperforate hymen, kwamba kwa Kiswahili cha kawaida huwa tunasema kuna hymen na film nafahamu maana yake nini?
Kiswahili hapo sasa. Kiswahili.
Kwamba ni ile huwa kuna sehemu kwenye sehemu za siri za kike huwa kuna kitu fulani ambacho wanaita wengine wanaangalia kwamba kama mtoto anakuwa tuseme labda kama ametunza bikira kile kuna kitu fulani ambacho kimefunga pale kama kiilea fulani hivi. Lakini sasa kwa kawaida huwa lazima iwepo tundu ili atakapofikia kipindi ambapo amebarehe, basi yale mazingira kila mwezi ya kina mama basi viwe vinatoka hapo. Ndio maana hapa daktari alisema kwamba tusubiri, kwa sababu kipindi hiki huyu mtoto hatapata shida. Shida itatokea pale ambapo atakapofikia sasa amevunja ungo, alafu sasa yale mambo ya kina mama yatakapoanza kuendelea kila mwezi, sasa hilo tundu ndio litatakiwa lifanye kazi kipindi hicho, kwa sababu ni kipindi hicho ambapo sasa ile damu inakuwa inatokea hapo. Lisipotobolewa kwa kipindi hicho, ndipo hapo atapata shida. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtoto kama mtoto hana tatizo la kuwatisha wazazi au la kumtisha kiafya, ila itakapofikia kipindi amepevuka na anahitaji sasa kuwa anatoa kila mwezi ile damu, basi ndio hilo tundu litatakiwa liwe limetobolewa.
Okay. Nikuulize daktari hapo sasa.
Amina.
Mtoto akiwa mzima, akiwa mdogo na hiyo njia si lazima iwepo? Yaani kama yuko sawa sawa kabisa.
Kwa kawaida mtoto anapozaliwa huwa kuna tundu, hapo huwa kuna tundu, ingawa inakuwa ni dogo, lakini kuna tundu.
Lazima lionekane.
Ndio maana hapa amesema kwamba kuna shida na hilo tatizo inaitwa imperforate hymen, kwamba ile bikira tunaita Kiswahili tunaita bikira.
Okay.
Lakini hicho, yani hiyo bikira unayosema ni kipindi ni ya kawaida kwamba kuna katundu kadogo, lakini sasa kwa huyu mtoto hata katundu kadogo hakapo. Kwa hiyo ni imefunga kabisa.
Okay.
Ndio maana yake ya kusema kwamba hiyo njia nani sehemu ya asili ya kike ya huyo mtoto imefunga.
Imefunga kabisa.
Amina baba.
Nashukuru sana. Hebu tumshangilie Bwana. Mungu akupandishe juu zaidi. Sasa twende kwako sasa baba mzazi.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Kwa hiyo nini kikaendelea baada ya kugundulika mtoto wako ana hiyo shida? Nini kilitokea mpaka leo unataka ushuhudie? Unataka ushuhudie nini? Nini Mungu amefanya?
Ndiyo. Baada ya hapo, kwanza nimshukuru daktari aliyetoka hapo. Aliyoyaeleza ndiyo niliyoelezwa kule.
Okay, hivyo hivyo.
Hivyo hivyo walieleza hivyo hivyo kwamba imeziba hiyo sehemu na ilitakiwa iwe wazi. Sasa kwenye ushauri, maana daktari amesema kuna vitu walidushauri. Wakati wanadushauri madaktari wale waliniogopesha kitu kimoja, kwamba wangeweza kumfanyia operation wakati huo, lakini pataziba tena. Sasa wakasema tusubiri yakue apevuke kama daktari aliyetoka hapa alivyosema kwamba ndio aje afanyiwe operation. Lakini hata hivyo wakaniogopesha kwa kusema kwamba hata atakapofanyia operation itahitajika afanye tendo la ndoa ili kuhakikisha kwamba hapawezi kuziba. Hicho
Baada afanya akiwa na umri gani?
Kwamba atakapofikisha miaka 12, miaka 12 mpaka 14 hapo, kwamba atakapofanyiwa hata hiyo operation ili kuhakikisha kwamba hapawezi kuziba tena, kwa sababu wanasema wameshawafanyia operation watu wengi alafu panaziba tena mara ya pili.
Oh.
Wakasema kwamba tungefanya kila njia kwamba akafanya tendo la ndoa. Hicho kitu kiliniogopesha sana
Tendo la ndoa wakati hajaana ndoa au inakuwaje?
kabisa, ndivyo walivyokuwa na shauri.
Haya, daktari anakuja hapo kuthibitisha hiyo maneno.
Kimsingi alichoshauriwa kina ukweli kiasi fulani, lakini sio lazima.
Na okay.
Ni kweli kwamba akifanyiwa, kama angefanyiwa wangemtoboa sasa kipindi hiki, shida kubwa kwamba wangetumia kitu chenye ncha kali.
Oh.
Sasa kikitumika kitu chenye ncha kali alafu ikatoka damu, hizi tishu za kawaida za binadamu zina tabia ya
Kurudi.
tunaita regeneration, kwamba inapoanza kuhili kupona inatengeneza vitu vinaitwa collagen fibers zinakuwa nyingi, inatengeneza kitu inaitwa fibrosis ambayo inakuwa kama kovu.
Okay.
Sasa hilo kovu shida yake ni moja ni kubwa, ni kwamba itakapofikia shida ya kwamba hilo kovu kwanza halina uwezo halifanani na ile na zile tishu zilizokuwepo mwanzoni, kwamba hizo tishu zilizopo mwanzoni zilikuwa zina uwezo wa kuwa na elastic fulani, kwamba sasa zikatanuka na zikasinyaa, lakini ikiwepo kovu maana yake ni kwamba hiyo njia itakuwa ni ndogo, na itafikia kipindi ambapo sasa atakuwa anahitaji akae kwenye ndoa, tendo la ndoa litakuwa ni gumu kwake, kwa sababu atakuwa anapata maumivu makali. Sasa hicho italeta tatizo jingine kubwa zaidi. Sasa hiyo ngoja nisielezee sana hilo, ila kwa habari ya kwamba akishapevuka sasa afanye tendo la ndoa, hapana, sio kweli kwamba lazima afanye tendo la ndoa. Kuna njia nyingi ambazo zinatumika sasa hivi kwa kuhakikisha kwamba atakapofunguliwa au atakapotobolewa pale hatahitaji kwamba lazima awepo mwanaume afanye hivyo, lakini huwa kuna vifaa fulani ambavyo vinatumika ambavyo vyenyewe vinakuwa havina ncha kali, lakini vinatumika tu kutobolea tu pale, ili mradi tu katika kutoboa isisababishe damu nyingi ikatoka, yani isisababishe kuchana, yani kuchana na kuharibu sehemu hizo. Ndio maana huwa kuna vifaa vingi wanatumia vina umbo kama la test tube. Kwa wale ambao tulipita kule zamani kule, ile zile test tube za kwenye za lab ya chemistry ya kemia, hizo hizo design hiyo hiyo, kwamba kinachofanyika sasa hapo ni kupitisha tu hapo kwenye sehemu hiyo, alafu inafunguka. Na kwa sababu itakuwa imefanyika katika mazingira hayo bila kutumia ncha kali, basi uponaji wake utakuwa wa kawaida. Lakini sio kweli kwamba inabidi afanye tendo la ndoa.
Tunashukuru dokta, nashukuru.
Kwa hiyo wazazi msiwe na wasi kwa hilo.
Hebu tuambie kwa ufupi sasa. Ukaja kanisani, nini kilitokea?
Baada ya kuja kanisani, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana tarehe 11 mwezi wa kwanza, ulitoa unabii wakati ibada inaendelea kwamba kuna mtu ana tatizo katika sehemu yake ya siri, ni mtoto, kwamba kuna wazazi ambao wana mtoto ambaye ana tatizo katika sehemu yake ya uzazi. Nilitoka mbele tukaja hapa na mke wangu. Baada ya hapo ulinipa maelekezo kwamba nichukue vitabu, niende kule nyuma nichukue vitabu, halafu baada ya kuchukua hivyo vitabu nitapewa mafuta, nitapewa zawadi ya mafuta. Basi tuliendelea kuwa tunamwomba Mungu kila usiku, wakati tunataka alale, tunapomwandaa baada ya kumuogesha, mama akawa anachukua yale mafuta anampaka, anamdondoshea pale tone moja mafuta ya upako, anamdondoshea tone moja.
Mafuta hayo anamdondoshea. Akule alikosema kuna matatizo. Ehe.
Tumeendelea kufanya hivyo kwa maelekezo ya mtu wa Mungu nabii. Sasa kitu kimoja ambacho sasa leo nimesimama hapa kukishuhudia, Jumanne ya wiki hii ambayo tunaimaliza leo, ambayo ilikuwa tarehe 15 usiku, nimetoka kazini, nimekaa pale mezani naangalia CD, nikashituka mama, namsikia mama yuko chumbani anaomba, anamshukuru Mungu, analia, anamshukuru Mungu.
Shuhudia sasa. Ehe. Eh.
Akawa anamtaja jina, anataja jina la Esther. Tayari nikapata ishara, nikajua tayari hapo Mungu ameshafanya.
Ehe.
Nikamwacha kaomba, nilimwacha hata sikumgongea nimfuate kule, nikamwacha kaomba kwa muda mrefu.
Baadaye nikamsubiri, akaja akafungua mlango akaniambia hebu njoo.
Ehe.
Kulikuwa hakuna umeme, umeme ulikuwa umekatwa. Nikachukua simu yangu ina mwanga mkali, akaniambia hebu njoo angalie kile ambacho Mungu amefanya baada ya maombi yetu ya muda mrefu.
Ehe.
Kwenda kuangalia lile eneo tukakuta tayari kuna kitundu kidogo.
Tayari. Oh my Jesus. Ulienda kwa daktari labda kurudi kumuuliza daktari?
Ndiyo, nimefanya hivyo.
Ehe.
Nimewasiliana na daktari wiki hii hii, nikawa namuomba kwamba naomba kama inawezekana nije umwangalie tena yule mtoto ambaye nilimleta kwako tarehe 2 mwezi wa 9 2014. Akasema haina shida, mlete. Ila nikamwomba pia, nikaambatanisha na ombi lingine, nikamwambia naomba pia utakapojiridhisha kwamba huyu mtoto amepata ufumbuzi, amepona, naomba unipe yale maelezo, yale maandishi mengi mlioandika yaliyokuwa yanathibitisha kwamba mtoto huyu ana hilo tatizo.
Okay. Haya. Sasa kwa hiyo ulienda au bado hujaenda hospitali?
Nimeenda siku ya leo asubuhi, nimechukua pikipiki nikaenda leo asubuhi, nikafika pale nikafuata utaratibu wa ile hospitali.
Ulienda asubuhi. Ehe.
Baadaye daktari akaniita akaniambia njoo.
Ndio.
Nikaingia kule ndani, ikabidi sasa tafute faili. Nikamwambia hebu tafuta faili la 2014.
Akalipata faili.
Akalitafuta akalipata.
Ehe.
Akaangalia akasema nakumbuka ni kweli mtoto wako alikuwa na hili tatizo. Nini kimetokea?
Faili
Mbona unanisumbua simu nyingi?
Ehe.
Nikamwambia sasa mimi sitaki kukwambia chochote. Naomba tu uvae vifaa vyako, chukua vitu vyako vyote kama ulivyomkagua siku ile.
Muangalie.
Hebu mkague tena, sitoki hapa mpaka umemkagua.
Mkague tena. Kagua tena. Fanya kazi yako tena dokta.
Dokta akafata, akavaa gloves, akavaa vitu vyote ambavyo anatakiwa kuwa navyo, akamweka pale kwenye kitanda, akazungusha, wana vitu vyao wanavyozungusha pale.
Ehe. Kweli?
Bas baada ya hapo akajiridhisha, akasema, akaniita, hakutaka kuamini mwenyewe, akasema hebu njoo uangalie. Akawa ananionyesha, akaniambia unaona, unaona ili, yani akawa ananionyesha jinsi palivyo. Akasema mpaka ndani pako sawa sawa. Kwa sababu mwanzoni madaktari walisema huenda kwa ndani tena huenda kuna tatizo. Mwanzoni waliniambia, walikuwa wanahofia kwamba ingependeza pia kama angepima ultrasound.
Kwa dokta akakwambia?
Ameniita akaniambia hebu njoo na wewe nikuonyeshe kitu cha ajabu.
Ehe.
Akaniambia, akawa ametanua ile sehemu. Akaniambia unaona mpaka ndani kabisa pako sawa sawa.
Kuko sawa. Ruka juu sema Jesus. Ruka juu sema Jesus. Hallelujah. Wewe unahisi nini kimetokea?
Amen. Kilichotokea ni yale maelekezo ambayo ulinipa tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka jana. Yale mafuta.
Sikiliza. Njia ya huyu mtoto ya uzazi iliziba. Ukweli mimi na alikuja akaniambia mtoto wangu huyu tayari njia hiyo imeziba. Kakata tamaa, amechoka kabisa. Kazaa mtoto vizuri, anaambia tayari ana tatizo kubwa. Kibinadamu nikaangalia, mimi sio daktari, siwezi fanya operation, nitafanyaje? Ndio Mungu akanipa maneno sasa, nikatabiri siku moja hapa. Haleluya.
Amen.
Sasa amekuja na ushuhuda. Hiyo inaitwa creative miracles.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Creative miracles.
Miracle.
Hiyo inaitwa nguvu ya uumbaji, miujiza ya uumbaji. Yaani Mungu anaweza akaumba sikio limekatika kabisa hivi, alafu sikio likaumbwa tena kwa upya. Hiyo miujiza ipo katika Biblia, inaonyesha wazi.
Amen.
Creative miracles ndio ilitokea hapo sasa.
Miracle.
Eti mama unasemaje sasa? Unajisikiaje kwa ufupi?
Najisikia furaha sana, namshukuru Mungu.
Kweli mtoto wako alikuwa na hiyo shida?
Kweli alikuwa na hiyo shida, lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa, amemfungua mtoto wangu.
Kapona kabisa.
Amepona kabisa.
Huyu mama alikuwa analia muda mrefu sana. Kila siku, kila Alhamisi anafunga, nasikia analia, nikitoka kazini naomba Mungu, namwambia Mungu tunakutumikia.
Alikuwa analia. Mama au mke wako? Mke wako.
Mke wangu.
Mke wako. Saisha sentence. Ehe, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Raha.
Raha sana.
Bwana akubariki sana.
Bila shaka, naamini kipindi hiki kimekuwa cha baraka sana kwako na kimebadilisha maisha yako yote. Kwa msaada wa kiroho, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: